Aisee.
Babu, jana vipi?
Jana bana kweli tulipiga kazi.
Jana eh?
Eh.
Yaani umechoka wewe.
Mimi je, sasa wewe cheki cheki, mimi ni cheki taa, maana si unajua jana
Lakini si mzee, lazima uchoke, wewe si mzee. Eh. Eh, jana kwetu tumeweza jana ise.
hazikuwa nzuri.
Eh.
Aya. Hapo
Hapo hapo sawa.
hapo inawaka eh?
Hem tena.
Hapo vipi hapo?
Ah.
Bado?
Bado.
Hapo?
Eh, hapo sawa. Hapo eh. Hapo tumefaulu hapo.
Ah, inaleta raha sana sana. Unajua sisi wazee bana hatushindwi na kitu. Ngoja ni test tena sasa.
Imekuwa zuri.
Ehe, hapo.
He, mbona nashtua hivi?
Umeshtuka.
Yaani kidogo.
Au?
Ah, vipi hapa gereji?
Ah, safi sana.
Safi.
Karibu.
Ehe. Aha.
Safi, karibuni.
Habari ya kazi wazee?
Nzuri sana.
Eh?
Kucha vizuri.
Eh, jambo. Ehe. Ndio.
Eh.
Eh, pole na kazi jamani.
Asante.
Yeah, ndio. Sasa nina gari na tatizo.
Ehe. Eh.
In fact tatizo najua kabisa na nitawaeleza tu mara moja and then mtaendelea na kazi.
Hapa umefika hapa.
Yeah. Tatizo lake sasa ni oh, samahani kidogo.
Yaani umefika. Eh.
Samahani kidogo. Sorry. Yes. Hello.
Karibu ndugu yangu.
Ehe.
Tunaweza kusaidia.
Yes, Mr. Godson. Yes. Mhm. Waambie hivi, Mr. Godson. Mr. Godson ameagiza the nani consignment yote. Ehe.
Mimi siwezi kuendelea kusubiri, bora nikasome kitabu changu.
Mjukuu wangu machachari. Haya bwana, wewe nenda kasome.
Labda ngoja niongee naye nione kama
Yes. Ndio. Samahani kidogo kulikuwa na nani kidogo. Yes.
lakini naona bado anaongea na simu.
Ndugu samahani. Tuna mambo mengi ya kufanya hapa. Naona kazi zimejaa, zinasubiri hapa. Kwa sababu tumesubiri mtu aongee na simu. Akiongea masaa 8, siku imeisha. Je, unaona ukituambia hata kidogo tu tuweze kujua shida nini?
Yeye kwa maelezo yake anafikiria ni betri.
Betri?
Betri?
Sidhani kama itakuwa betri. Kama gari inawaka na ukatakata na kama injini inafanya kazi, sidhani kama itakuwa shida ni betri. Na je, kwa nini anafikiri betri?
Hata mimi sijui sasa. Ila nafikiri tatizo liko kwenye injini. Kwa sababu kama gari inaweza kuwaka, kwa sababu tatizo linaanza inapofikia RPM 2000 ndo tatizo linaanza. Na nafikiri tatizo labda liko kwenye carburetor inapata mafuta, na kama sio hivyo labda fuel injectors, au kama hivyo tunaweza tukaangalia nani zile spark plugs, kwa sababu zinaweza zikawa zina misfire au zinakosa moto. Na kama sio hivyo itakuwa ni fuel filters, au Carburetor imechafuka au kuna vumbi kwenye zile nozzles. Kwa hiyo ila mimi sijui sana, lakini sijui.
Wow. Tangu nimefanya kazi hapa gereji miaka yote hii, sijawahi kupata mtu ambaye anaweza kujieleza namna hii. Unaweza bwana kujieleza? Yaani sijawahi kabisa. Sasa una utaalamu wowote wa mambo ya injini, mambo ya gari na mambo yanayohusiana na hapa? Kwa sababu ulivyojieleza inaonekana kabisa umo humo ndani.
Hapana, hapana kabisa. Ila sema tu ninapenda sana kufuatilia mambo ya injini, lakini sina utaalamu wote.
Lakini ungetakiwa uwe na maono yako, ungependa kuwa nani ulivyokuwa mtoto?
Lakini sasa sikupata mtu wa kuniongoza na kunitia moyo katika mambo hayo. Napendelea sana mambo hayo, lakini sikupata nafasi ya kutiwa moyo.
Umesoma?
Naomba nisikilize. Haijalishi unavyoonekana nje, cha muhimu sana ulivyo ndani. Lakini poa.
Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana, ni lazima itoke ndani, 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 lazima itoke ndani.
Jiunge mwenyewe, shika Mungu alokupa, wasiliana naye kama alivyoahidi. Hakuna lilo gumu, Mungu ni mwenye nguvu. Mungu akiwa nawe maisha yako ni safi. Kitaka msaada muulize Mungu, ukihitaji nguvu muulize Mungu, ukitaka kuwa poa jiunge na Mungu.
Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana, ni lazima itoke ndani, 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 lazima itoke ndani. Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana, ni lazima itoke ndani, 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 lazima itoke ndani.
Jiunge mwenyewe, shika Mungu alokupa, wasiliana naye kama alivyoahidi. Hakuna lilo gumu, Mungu ni mwenye nguvu. Mungu akiwa nawe maisha yako ni safi. Kitaka msaada muulize Mungu, ukihitaji nguvu muulize Mungu, ukitaka kuwa poa jiunge na Mungu.
Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana, ni lazima itoke ndani, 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 lazima itoke ndani. Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana. Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana. Poa kaka, poa dada, sikiliza nikueleze, kuwa poa maisha yote. Sikuwa poa kwa kuonekana, ni lazima itoke ndani, lazima itoke ndani.
Nisikilize kijana wangu.
Ndiyo mzee.
Wewe ni mtu wa muhimu sana na unavyo vipawa vingi sana ambavyo Mungu amekupa kabisa, na unaweza kuwa mtu yoyote ambaye unataka maishani mwako.
Kweli?
Maneno aliyokuambia wewe na mimi ni hivyo hivyo kuhusiana na magari. Unaona ufundi wangu ndio nao sasa hivi ni babu. Alafu na bahati nzuri sana anapenda kushauri, pia kujali, unaona? Kwa yani usiwe na wasiwasi kabisa. Jipe moyo. Ipo siku moja utafanya nini, utakuwa na ujasiri kabisa.
Sawa kijana wangu.
Sasa naomba niende kashughulikie ile gari ili mheshimiwa baadaye afanye nini?
Waondoke.
Usiwe na wasiwasi.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 13.
Kila mtoto ana haki ya uhuru wa kutoa mawazo na kujieleza.
Ndoto yangu baadaye nikiwa mkubwa natazamia niwe waziri wa mambo ya ndani ili niweze kuwasaidia Watanzania.
Mi ningekuwa mkubwa ningependa kuwa pilot kwa sababu nimependa hiyo kazi ya pilot.
Mimi nilikuwa napenda sana kuwa engineer na ndo kazi niloipenda, hata mi ndo moyo wangu unavyoipenda kwamba hiyo kazi naipenda kwa sababu kwanza unajishughulisha sana, haukai ovyo, unakuwa akili yako inatulia katika kitu kimoja.
We si mbaya sababu ni mdogo. We si mbaya sababu ni mtoto. Huwezi fanyiwa mbaya ni mdogo. Huwezi fanyiwa mbaya ni mtoto. Nafikiri we mzuri siku nzima. We kijana, we mfalme siku nzima. Unacheza, unasoma siku nzima. Kuwa mwenyewe siku nzima. Tunakupenda ulivyo. Tunakupenda ulivyo. Jinsi ulivyo. Kwa sababu twakupenda ulivyo. We si mbaya sababu ni mdogo. We si mbaya sababu ni mtoto. Huwezi fanyiwa mbaya ni mdogo. Huwezi fanyiwa mbaya ni mtoto. We si mbaya sababu ni mdogo. We si mbaya sababu ni mtoto. Huwezi fanyiwa mbaya ni mdogo. Huwezi fanyiwa mbaya ni mtoto.
Hii inanifanya mimi nifikiri sana kuhusu Biblia. Na ninapofikiri kuhusu Biblia namkuta kijana mmoja mdogo ambaye alikuwa na ndoto zake na alikuwa na hisia kama wewe.
Ndio.
Lakini katika yote yeye alimtegemea Mungu. Na baadaye ilikuja kuonekana ndugu zake wakawa wanamdharau. Na si kumdharau tu, pia walimcheka, kuonekana kwamba yeye hafai, yeye si kitu. Lakini yeye alimtegemea Mungu. Basi siku moja ndugu zake wakasema yeye anajifanya kwamba ana kitu maalum sana kuhusu sisi. Ana kitu maalum sana katika maisha yake. Sasa ngoja tutamfanyia kitu, tutamuonyesha kitu na tutamfanyia kitu ambacho hata sahau katika maisha yake yote.
Jamani.
Aha, Yusufu. Namkumbuka kutoka kwenye masomo ya shule ya Jumapili. Alipewa kanzu nzuri kama zawadi na kaka zake walimuonea wivu hata kumtupa kwenye kisima kirefu.
Kweli kabisa mjukuu wangu. Na hii ilikuwa kitu kisichotarajiwa maishani mwake kwa Yusufu. Aliishia kutupwa kwenye kisima na baadaye kuuzwa katika nchi ya Misri kuwa kama mtumwa.
Yaani alipelekwa moja kwa moja hadi Misri.
Ndiyo. Na huko alikutana na mambo magumu ya kutisha yasiyotarajiwa. Lakini Yusufu alimtegemea sana Mungu.
Aliishi katika mapenzi ya Mungu na alifanya mambo ambayo yanampendeza Mungu katika maisha yake. Na baadaye akaaminiwa sana na mfalme Farao, mfalme wa nchi ya Misri. Na kwa sababu alimwamini Mungu, kukatokea njaa, sio Misri tu, ulimwenguni mote. Na kwa sababu tayari Yusufu alikuwa alishaonyeshwa na Mungu kwamba kutakuwa na njaa, wakategemewa sana katika maamuzi ya wakati ule, wakati wa njaa.
Sisi Afrika tuna tatizo hilo hilo la njaa, na hadi sasa hivi kuna nchi zingine bado zina njaa. Lakini tumefundishwa shuleni ya kwamba kuna nchi zingine zinakuja kutoa misaada ya chakula.
Unajua, kwa sababu njaa ilikuwepo katika sio Misri tu kama nilivyowaambia, ilikuwa ulimwenguni mote. Kwa ndugu zake, watu wengi walitoka katika nchi mbalimbali wakaja kununua chakula Misri. Na hata kaka zake Yusufu ambao waliomuuza nao walikuja kiti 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 mpaka Misri kununua chakula. Na Yusufu aliwaona. Yusufu alikuwa na nafasi sana ya kufanya kulipiza kisasi, lakini kwa sababu alimtumaini Mungu na kuishi katika mapenzi ya Mungu hakuweza kulipiza kisasi.
Yaani ya kulipiza hata kidogo.
Kwa uhalisia ni kwamba yeye ni mtu na alikuwa anakumbuka yale ambayo walimfanyia, lakini kwa sababu alimtumaini Mungu na aliishi katika mapenzi ya Mungu, kweli alikumbuka, lakini hakuweza kulipiza kisasi hata kidogo. Hebu tuendeni niwaonyeshe kitu. Unajua mimi mzee bana nina mambo mengi. Uzee wangu bana unanifanya niwe na mambo mengi sana ya kuongea na nyie.
Neno la siku.
Isaya 43 mstari wa 4 hadi wa 5.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Katika kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mstari wa 5 unasema hivi: usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Hili ni neno la Mungu ambalo linasema Mungu ametuumba mimi na wewe sote tu wanadamu, ingawa tu tofauti na kila mmoja anaweza kufanya, anaweza kuwa na kipawa chake akafanya hiki na kile, lakini bado machoni pa Mungu tu wamoja, na upendo wa Mungu ni sawa kwa wanadamu wote.
Nina hasira kama ya simba, nanuna nisi
Mjukuu wangu, unachora nini?
Namchora Yusufu.
Unamchora Yusufu. Ah. Ah. Napendeza. Sasa mbona inamia sana hata tuoni? Eh? Si unyanyue kichwa hivyo. Eh. Sawa kabisa. Ah. Mtoto, ningependa na wewe ufanye kama Happy anavyofanya. Chora picha yako nzuri kulingana na ulivyojifunza leo. Chora vizuri na nitafurahi sana kupata picha yako. Natuma kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Nitafurahi sana kupokea picha yako na kuiweka kwenye ubao hapa gereji. Ah, kijana wangu. Umekuja?
Nimekuja.
Ehe.
Kazi iko tayari.
Eh.
Yaani kama ulivyokuwa umesema kwamba kazi yako ulikuwa na hisi kwamba labda shida ni shida ni, lakini nilivyoangalia ni kweli. Nilivyosema ni vile vile. Nimefanya kubadilisha kwenye spark plugs. Zilikuwa zimechafuka sana. Unaona? Kwa hiyo nimefanya marekebisho pale, nimefanya kusafisha pale zote, na pia nikaenda kupitia carburetor pale. Pia nikasafisha, kwa iko safi, na pia nikaangalia kuna shida moja pia kwenye fuel filter. Pia zilikuwa zimeharibika, kwa hiyo nimeweka zingine mpya. Unaona? Kwa pia nikaenda pia kuangalia sehemu nyingine ulisema kwamba kwenye spray nozzles pia lenyewe haikuwa nzuri, kwa hiyo nimerekebisha pale. Kwa sasa hivi kazi iko safi kabisa, na hiyo yote ifanya engine ishindwe kufanya kazi. Kwa sasa hivi usio na wasiwasi tena, gari yako iko safi kabisa. Asante sana.
Maelezo yako ndio yamefanya gari iweze kutengenezwa.
Ninashukuru sana kwamba nimeweza kutiwa moyo na kuonyeshwa kwamba kumbe na mimi nina kipaji ambacho nikikitumia naweza nikafikia ndoto zangu. Lakini hii yote ni kwa sababu ya busara na hekima zako mzee, kwa sababu kama nilivyosema, sikuwahi kupata mtu wa kunitia moyo na kunipa nafasi na kunionyesha kwamba na mimi ninaweza. Na sasa baada ya hapa naamini ninafikiria ninaweza kuwa na kitu cha kufanya sasa ili kuweza kufikia ndoto zangu. Asante sana mzee.
Asante sana.
Watu kama nyinyi mnahitajika sana katika jamii.
Basi endelea kufanyia kazi ndoto hizo.
Asante sana.
Okay, asante, asante. Okay, bye bye.
Ah, hello gereji.
Samahani kidogo kwa mwingiliano, nilipata simu ya muhimu sana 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 sana. In fact, nilikuwa na mikutano muhimu ya kuongea. Ni muhimu kuliko hata gari yenyewe. Lakini kama nilivyosema, tatizo ilikuwa ni dogo tu, ilikuwa ni betri tu.